Na SILCLASSICTV one more time, kama kawa is your boy Caspi Chale. Hope you're good. Najua usha connect kitaa saa hii Instagram, Facebook. Leo tuko na moja kati ya washikaji ambao wamefanya mziki way back sana na still bado wako kwenye game, Soggy Doggy Anter, brother.
Mambo vipi?
Shikamoo.
Hizo huwa zinazeesha, sipendi kabisa. Yes.
Au vipi?
Yeah.
Sawa. Nataka mtu akiku address akisema msanii wa zamani, huwa inakukata?
Aini kama anakuwa anaimaanisha kutoka moyoni, kwa sababu kiukweli ni msanii wa zamani, lakini sio wa zamani azi wazee wetu walivyokuwa. Mimi na miaka kama 25 tu kwenye muziki. Je, watu walioimba miaka 70? Kwa mimi nahisi bado si wa zamani hivyo. Mimi bado ni kijana sana.
Soggy, umejaribu hapa katikati, umejaribu sana kurudi, umefanya even nyimbo ambazo zinahusisha mambo ya michezo na nini na nini, then ukakaa kimya. Unahisi labda msanii ambaye amehit kitambo na sasa hivi hawezi kuja kucompete kwenye hii game ya machaliwa sasa hivi?
Inategemea mteja wako ni nani, yani shabiki yako ni nani. Mimi shabiki wangu sio mtu wa sasa hivi. Shabiki wangu ni mtu mwenye umri wangu ambaye ni mfanyakazi, amejiajiri, ameajiriwa, mtu ana familia yake na watoto watatu, lakini mimi sina shabiki wa primary school. So inategemea ninapoandika na muandikie nani. Mimi siwaimbii watu wapya. Mimi naimbia watu wangu ambao nilikuwa niko nao. Kwa hiyo wale wamepokeaje ndio inakuwa ndio swali kwangu. Kwa sababu leo hata ukinipeleka kwenye show za watu kulipa kiingilio kikubwa, mimi nitapata watu kwa sababu mashabiki wangu ndio hao wenye uwezo. Mimi shabiki wangu haombi hela tena kwa mama. Umenielewa? So sifanyi kwa ajili ya kushindana sijui ni nini kwa ajili ya sasa, hapana.
Sure. Juzi kati nilikuwa nasikiliza ngoma za wasanii wa zamani kidogo, ikaplay ngoma yako pale. Nilikuwa na washikaji, mmoja akasema, Soggy bwana ni msanii ambaye alihit na ngoma moja tu zile za zamani alafu akapotea.
Labda ufahamu wake pia. Yaani ufahamu wake pia ndio umemfikisha hapo. Mimi niko kama ni msanii wa tatu au wa nne nchi hii kuwa na album nyingi. Enzi zetu huwezi ukatoa album kama hauna nyimbo zinazo hit. Je, nitamuuliza nilikaona mwaka jana ni ya babake? Story ilikuwa ni ya mama yake? Kulwa na Doto ilikuwa ni ya mjomba wake? Yaani unajua kuna vitu ambavyo siwezi kucompete na mtu akuuliza hivyo. Huyo mtu amjui Soggy. Huyo mtu ajui aso zangu. Mi bado nakutesa ilikuwa ni hit. Yeye amezaliwa mwaka gani? Bado nakutesa imehiti mwaka 96, 97. Yeye alikuwepo amezaliwa? Hakuwepo. Yeye amekuja kipindi ambacho kibanda cha simu ina hit, lakini hajui Soggy alikotokea. So me have more than 100 songs. So akisema hiyo moja unamuuliza kwanza amezaliwa mwaka gani, mziki ameanza kusikiliza mwaka gani, alafu ndiye anizungumzie.
Sawa, huyo jamaa pia akaenda mbali akasema Soggy alikuwa anafanya mziki, yani storytelling nyingi sana, ndio maana hata alivyojaribu kurudi bado watu hawajampokea kwa sababu sasa hivi hatuhitaji tena storytelling.
Nani ambaye hahitaji? Kama vijana sasa hivi wahitaji, watu wangu mimi wanahitaji. Storyteller ni Notorious B.I.G. mpaka anakufa, mpaka kesho watu wanamuita King wa New York. Why? Storytelling ndio ni maisha halisi ya watu, maisha ambayo tunayoishi. Mi siwezi kuimba kuzingua zingua tu. Mi kuna vitu ambavyo inabidi niimbe viwaingie watu. So ukisema iwaingie watu, watu gani? Mimi na watu wangu ambao nawaimbia, so mi na stick na watu wangu.
Sure. Soggy, nataka uniambie, sawa utaenda. Nataka uniambie msanii gani wa hip hop sasa hivi ambaye unamwangalia unasema yeah, this is Soggy Doggy.
Hakuna ambaye anaweza kuwa Soggy Doggy. Soggy Doggy ni mmoja tu ambaye ni mimi.
Angalau anajaribu kupita kwenye njia zake.
Hakuna anayejaribu kupita kwenye njia zangu. Soggy Doggy ni mmoja tu na hata kuwepo mwingine.
Nani ambaye ana
Kila mtu anapita kwenye njia zake anazoziona. Wengi wanafanya poa, wengi wanazingua pia. So ukisema nimtaje mmoja utakuwa unanionea. Wako wengi sana wanafanya poa.
2020 hii hapa tumalizie.
Taratibu taratibu, tutafute hela kwanza, mziki tutafanya. Maana mimi nikifanya mziki kufurahisha watu tu, halafu mtoto wangu akasome chini ya muembe primary school itakuwa sio sawa. So ngoja kwanza nifanye vitu vingine.
Anyway, thanks for your time, brother.